Kwa nini alikuwa na dhamira mbaya kiasi hicho?
Yaani hata mimi sijui.
Halo.
Dokta,
Naam.
mimi nilishukuru wakajana yaani laini.
Siku ungenipa dakika 10 tu, maanake unanipigia na nafanya kipimo hapa. Mm. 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 Au ulimridhia mwenyewe?
Hapana, hata namba yake ya simu sikuwahi kuwa nayo.
Mm.
Mm.
Ah, duniani bwana.
Kwa sababu baada ya ile tukio ndo alichukua simu yangu akaandika namba yake akajibipa.
Ni mtu wapi asili yake?
Ni mtu wa Arusha.
Ni mtu wa Arusha.
Mm.
Siku ngapi ya majipu alianza kuondoka?
Be, siku ya kama siku ya nne hivi.
Siku ngapi? Siku ya 4.
Siku ya nne majipu yalikauka, alafu na vipele vilikuwa vimenitoka hapa vikakauka.
Mm.
Vilirudi vingine, lakini vilikuwa havina nguvu kama ile ya mwanzo.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Na koo ndo ilikuwa na vidonda, nilikuwa hata siwezi, yani sio vile vidonda vikubwa kama michubuko.
Mm.
Na yenyewe imeisha.
Mm. Oh, aisee, kazi. Na mumeo alishaenda kupima akakuta hiyo changamoto haipo,
Yaani hana anachojua mpaka saa hizi.
hana anachojua
Mm.
na hana sababu ya kupima kama anaona uko na yeye peke yake.
Mara yani
Kwa nini ulikuwa una hofu ya kumwambia ukweli? Au mazingira mnaoishi hamuaminiani?
hapana, yaani nimekuwa nikisikia
Mm. Mm.
kuna rafiki wa mume wangu alikuwa ameenda nje kusoma.
Mm.
Sasa wakati amemwacha mke wake, wale marafiki wa mume wake wakawa wanamtongoza.
Mm.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea baada ya yule kaka kutoka Israel kurudi, yule dada akawa amemwambia mume wake.
Mm.
Kwa yule mume wake, yani ukatokea uadui pale ofisini kwake na marafiki zake na nini.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nasikia kwamba nisikia mume wangu akiwa anajadili, akawa anasema nani hii, yani mwanamke labda kutakwa na wanaume ni kitu cha kawaida, lakini sio vyote ambavyo umwambie, yani unaweza kusema.
Mm.
Vipo ambavyo vitajenga na vipo ambavyo vitaharibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliogopa kwa staili ile, nikasema tu ngoja ninyamaze.
Nyamazi. Mm. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukasema ikawa sawa, wakati mwingine ukasema ikawa shida. Nategemea na unamwambia uelewa wake ukoje.
Mm.
Lakini rafiki yako unamfanyia hivyo, da, inakuwa na dhamira ambayo sio nzuri. Mm. Mm. Kwa hiyo mwenyewe ukifanya tathmini yako, acha ya vipimo, ukifanya tathmini tu ya changamoto ulizokuwa nazo na sasa kitu gani unaona?
Kwenye koo.
Halo.
Halo kiongozi.
Naam.
Ndio, habari ya sasa.
Salama.
Ndio, samahani, naitwa Laurent.
Mm.
Ndio, nilikuwa naomba kuuliza, niliambiwa ofisi zako zipo Moshi.
Hapana, Moshi sina ofisi bwana.
Ah, okay.
Mm.
Sawa sawa, nilikuwa nahitaji basi kutuma pesa kwa ajili ya ule mzigo wa ile dawa.
Sawa.
Sawa, nitatumia namba hizi hizi.
Mm.
Na sasa mimi Arusha, sasa sijajua utafikaje hizi gharama mpaka na za usafiri zipo hapo hapo kwenye hiyo gari.
Nipe kwanza dakika 3 hivi 4 nimalize hii kazi mkononi kwangu hapo, alafu nipigie.
Ndio. Asante sana.
Nilikuwa nasema shida kubwa ni hivyo nani hii kwenye koo nilipokuwa nimepata hivyo hiyo michubuko imeisha,
Mm. Mm. Mm.
ila sasa nani hii kwenye swala la uzito naona yani kama bado na lose weight.
Mm. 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 Na lose weight. Tumepata negative, lakini sio negative safi, lakini huwezi kuwa na kumwambia mtu ni positive. Kiabi hapa ni kusafisha tu na kutumia dawa mara moja. Baada ya hapo basi endelea na maisha yako. Lakini kuwa makini wana gharama, kuishi kwa wiziwizi ni sio kuzuri.
Hii dokta, kwa kweli, yani adhabu unajua sikustahili eh?
Mm. Wengi hawastahili, lakini mtu hujifunza kutokana na makosa yale ambayo yamejitokeza, kwa sababu gharama za matibabu siku hizi zimekuwa kubwa. Kama hivi unapata mafanikio, unajifunza sema bwana, sasa mimi tena huku.
Yaani mimi nimesoma mpaka nimemaliza chuo na miaka 27, sikuwahi kuwa na boyfriend.
Mm.
Nimekuja kukutana na mume wangu chuo, ni mwalimu,
Mm. Mm.
akanioa. Baada ya hapo nimezaa watoto watatu, sijawahi kuwa na mahusiano nje ya ndoa.
Mm. Sawa, inawezekana yote hayo. Mi pointi yangu ya msingi umakini yani uongezeke.
Ya ndo nikasema ni kutokana na hili nimejifunza mengi.
Kujifunza na umakini, kwa sababu gharama za matibabu
Mm. Mm.
na binadamu kwa kweli nafsi zetu ziko tofauti.
Mm.
Unaweza ukawaza hivi, mwingine anakuwazia hivi.